Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe wito kwa Watanzania kupitia hadhara hii kujenga utamaduni wa kupenda bidhaa zetu. Mimi naomba niwahakikishie kwamba Tanzania sasa hivi tunaweza kujidai kwamba tuna bidhaa bora zenye kiwango kikubwa zinazoweza kuingia katika soko lolote hapa nchini na nje ya nchi. Na ushuhuda huu unaonekana kwa aina ya bidhaa zilizo mbele yetu hapa. Unaweza ukaona aina ya kifungashio kilichoko katika bidhaa zetu hizi, unaweza ukaona hata mtu ana ile product presentation, mtu anavyoelezea bidhaa yake, lakini unaweza ukaona hata bei anapoitamka, unaweza ukaona kwamba huyu mtu amejiandaa kupambana katika soko. Na mimi Mheshimiwa mgeni rasmi nakuhakikishia kwamba baada ya serikali kufanya maamuzi mazuri ya kuondoa tozo mbalimbali ambazo zimekuwa ni kero kwa wafanyabiashara zipatazo 54 kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa hivi unaweza ukaona unafuu katika hata bei kwa wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa ndugu zangu wote wafanyabiashara, tusimame sasa, tupambane katika soko, tuache ule unyonge. Tulikuwa ni wanyonge, watu wengi wamekuwa wanaona kwamba sisi ni soko. Sasa hivi tusimame, twende tuvamie masoko ya nchi jirani na masoko makubwa. Twendeni Rwanda, twendeni Burundi, twendeni Kenya, twendeni Uganda, twendeni Southern Sudan kwenye masoko haya, twende kwenye masoko ya SADC. Na hivi karibuni mwezi wa 8 kutakuwa kuna wiki ya SADC kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 8 mwezi August. Kutakuwa kuna maonesho makubwa ya SADC ambayo natarajia kwamba wafanyabiashara mtajitoa mje tuonyeshe katika nchi 16 kwamba tuna uwezo wa kuzalisha bidhaa bora zinazoweza kushindana katika soko la ndani na katika soko la SADC, hata katika masoko makubwa ya Ulaya, Marekani na China tunaweza tukapambana.